Kwa majina naitwa Rehema Selemani Mgori, ni field officer, natokea katika kampuni ya Rotai katika mkoa huu wa Ruvuma. Katika sekta hii ya kilimo tuna bidhaa ambayo inaitwa Mkulima Hub. Kwa hiyo katika hiyo bidhaa ya Mkulima Hub tuna moduli mbili ambayo ni Kilimo Data na Kilimo Ujazo. Kilimo Data ni mfumo wa kidigitali ambao unahusika na uhifadhaji wa taarifa za mkulima na jinsi gani ambao mkulima anaweza akaagiza pembejeo na anaweza kusambaza, na jinsi gani pia inaweza ikarekodi taarifa za mafunzo za wakulima. Yeah. Kilimo Ujazo wenyewe ni mfumo wa kidigitali ambao unahusika na ukusanyaji wa uzito wa mazao. Mfumo huu wa Mkulima Hub, moja kwanza kabisa unasaidia uharakishaji wa usevuji wa taarifa za mkulima. Kabisa mwanzo kabisa tunajua kabisa kuna hii mifumo ambayo ipo ni ya makaratasi. Kwanza moja, upoteaji wa taarifa unakuwa ni mrahisi kulinganisha na mfumo huu wa kidigitali ambazo taarifa unaweza kusave katika smartphone au kishikwambi. Chengine inarahisisha muda, tunasema inarahisisha muda, ni rahisi katika utafutaji wa taarifa. Kingine ni kwamba mkulima anaweza akapata taarifa yake muda wote anapohitaji. Taarifa yake inakuwa imeseviwa na anaweza kupata anayohitaji. Kingine, mkulima anaweza akanufaika na upimaji wa eneo lake au shamba katika kutumia mfumo wa Mkulima Hub. Kingine ni kwamba kwa kutumia mfumo wa Kilimo Ujazo, mkulima anakuwa ana uwezo wa kupata stahiki yake ambayo imekamilika. Tunasema kwa kutumia mizani ambayo iko ni tunasema ni analog, sawa, au ya kizamani, wanapunja zile taarifa za ule uzito ambao mtu alikuwa anaweza kupata. Lakini kwa kutumia mizani yetu ya kidigitali, mkulima anakuwa ana uwezo wa kupata taarifa au stahiki ya uzito wa kile ambacho anakipima. Alafu kingine ni kwamba mkulima anaweza kutoka na risiti yake pale anapohitaji. Ungelisha zamani ambapo mtu mkulima anaweza akapima kwa kutumia mizani mingine, sawa? Kwa hiyo ile taarifa ambayo inatoka pale inakuwa kwanza anaweza kaondoka bila ya risiti, kwa akaambiwa risiti ndio fuate siku nyingine, lakini unapotumia mzani wa kinalogi wa digitali, taarifa yako inatoka hapo hapo. Alafu pia inakuwa imesave au imetunza ile taarifa ya mkulima moja kwa moja katika mfumo.
Majina naitwa Desdelia Ndunguru, ni katibu wa Mnalima AMCOS. Kabla hatujapata mzani, chama kilikuwa kinatumia mzani wa Rura ambao ulikuwa na malalamiko sana kutoka kwa wakulima. Yaani inaonekana kama vile tulikuwa tunawapunja au tulikuwa tunazidisha kilo, lakini toka tumepata mzani huu kutoka Rotai, sasa hivi yale malalamiko hayapo kwa sababu mzani huu ni wa kidigito. Kwa hiyo pale unapoweka mzigo, mkulima anapata fursa ya kuangalia kile ambacho kiko kwenye ule mzani, kwa sababu ule mzani ni kama wasaa. Kwa hiyo ni rahisi kwa mkulima yoyote ambaye hata kama haelewi namna ya kutumia ule mzani wa rula, akiangalia ule mzani wa kidigital ni rahisi kujua idadi ya kilo zake sahihi. Kwa kuwa huduma hii yetu tumeona kwetu ni nzuri ya kutumia huu mzani, kwa hiyo tunapata changamoto moja kutoka kwa wakulima. Sasa hivi hawahitaji tena kutumia ule mzani ambao tulikuwa tunatumia mwanzo, wanahitaji kutumia zaidi mzani huu ambao upo wa kidigitali.
Kwa majina naitwa Lucius Lazaro Ngaponda, ni mwenyekiti wa Mnalima AMCOS, natokea kijiji cha Lipokela. Na tulikuwa tunatumia mzani wetu huu wa Lula na tumetumia kwa muda wa miaka kama 4 hivi. Lakini huu mzani wa Lula ulikuwa na malalamiko mengi kwa sababu wakulima wengi sio wataalamu sana wa kusoma mzani ule wa Lula au wa mawe. Sasa mzani huu wa kidigitali wakulima wengi wanaweza kusoma kwa sababu unaandika kitu ambacho kama ni mbili mbili, tofauti ile kuvuta mara upandishe mara ushushe. Sasa pale kama unamchanganya mkulima hivi. Lakini sasa kwa huu mzani, kwa sababu ukiweka kama ni kilo 2 unakuandikia kilo 2, na makato ya unyevu inakuambia pale pale tumekata unyevu kiasi hiki hapa. Kwa hiyo kile kilichoandikwa kwenye kishikwambi ndipo kinachoandikwa kwenye risiti ya mkulima. Kwa hiyo ni rahisi kuelewa. Hicho ndio kitu ambacho nimewafurahia sana kampuni ya Rotai kutusaidia ule mzani. Umeondoa migogoro, hata wale wasintofahamu nao wanajua kama kweli sasa hivi hii mizani au chama hiki kinafanya, yani kinahudumia vizuri.
Mimi ni mkulima ambaye anaitwa John Ernest Ndau. Historia ya zamani, kabla ya kupata mzani huu, tulikuwa tunapimiwa kupitia hii mizani ile ya rula Ambayo hata taarifa zake tulikuwa tunachelewa sana kuzipata, kwa sababu tulikuwa tunapima maana tuko wengi, taarifa zilikuwa zinachelewa kidogo kutoka, maana mpaka wamalize ndipo waanze kutoa taarifa za watu wote. Tofauti na sasa ambapo napima na taarifa zangu nazipata muda huo na katia risiti yangu wakati huo huo.
Naitwa Thabiti Likungulu Maundu, natokea kijiji cha Magwamila. Mzani huu wa zamani na huu wa sasa, nilichokiona ubora wake kwa sababu unapata risiti papo kwa papo na unausoma hata bila kukuelimisha mtu, lakini wewe mwenyewe unaelewa namba. Kwa hiyo nimeupenda.